Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, matukio na mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii kwa sasa. Yes, tumeona ni kitu ambacho kimezoeleka kusema kwamba mtu anapoachana na mtu mwingine basi vita lazima itokee ama ugomvi ama kukosa amani baina ya mioyo ya watu hao wawili. Kitu hiki wamekuja kukithibitisha Harmonize na kusema si lazima watu mnapotengana, watu mnapoachana, watu mnapomalizana basi kuwe na ugomvi. Kulikuwa na maneno mengi sana kwamba kuondoka kwa Country Boy Konde Music Worldwide hajaondoka kwa amani. Alikuwa anabaniwa sana na ishuka hizo hapo, na upande ambao umekuwa ukizungumza sana hayo maneno ni upande wa WCB, maana tukimzungumzia Baba Levo, tukimzungumzia Diva the Boss, ni wote ambao wako upande wa Wasafi. Sasa Harmonize ameamua kuwa prove wrong mara baada ya kumwandalia bonge moja la party Country Wiz, Country Boy ambaye alikuwa anaagwa rasmi pale Konde Music Worldwide. Ni mara chache sana kuona mwanamuziki anaondoka katika record label fulani alafu anafanyiwa party ya kumwaga na kumtakia maisha mema huko aendako. Nadhani Harmonize ameamua kutoa funzo kubwa sana kwa record label zingine ambayo kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa kuiga na kujifunza, kwa sababu twende mbele turudi nyuma kwenye hii party. Kwanza kulikuwa na surprise nyingi sana ambazo watu wengi hawakuzitarajia. Lakini mambo yaliyofanyika pia ni makubwa ya furaha ambayo wengi hawakutarajia kama yangefanyika. Na tangu ameondoka Harmonize amekuwa akiandika jumbe katika Insta story yake, lakini pia na kudhihirisha ni kwa namna gani Country Boy ameondoka kwa amani. Unajua ni surprise gani ambayo amefanyiwa Country Boy kwenye party hiyo ambayo Harmonize alikuwa akimwaga rasmi? Najua ni wengi hawajaamini kwamba Harmonize kweli ndo mtu wa kufanya surprise hii kwa mtu ambaye anaondoka. Unajua hata wewe mwenyewe unamwaga mtu alafu hivyo unajua sitofanya naye tena kazi ama hatakuwa chini yangu tena, lakini unamwaga kwa bonge moja la surprise na mzawadi juu, jambo ambalo wengi hawakutarajia kuliona. Sasa ili kujua ni surprise gani ambayo Country Boy kafanyiwa na Harmonize wakati wa kuagwa, ungana nami sambamba katika hii video fupi sana nikikujulisha mambo kadha wa kadha ambayo Country Boy kafanyiwa, lakini pia nikikufahamisha nini kinachoendelea upande wa Country Boy na kinachoendelea upande wa Konde Music Worldwide. Jambo la msingi, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Hii itakufanya kuungana na familia kubwa sana ya Hatua TV ambayo tunabadilishana mawazo, kushauriana, lakini pia na kupata burudani kama hivi. So nikusii tu usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia na kusubscribe hapo chini. Usiku wa jana bwana Harmonize ameamua kukata vinywa vya wambea wote mjini mara baada ya kumwandalia party moja kubwa sana Country Wiz, Country Boy, ikiwa ni sehemu ya kumwaga. Tunajua Country Boy kafanya na Konde Music Worldwide ama amekuwa signed Konde Music Worldwide ni zaidi ya miaka 2 sasa tangu amekuwa pale. Wamefanya project nyingi ikiwemo kuachia EPs na nyimbo kubwa ambazo zime break out the records na kufanya trending kubwa sana ikiwemo Why na nyimbo nyingine kubwa zikiwemo Father na Issue Kaa hizo hapo Far Away na nyimbo nyingine kibao ambazo amefanya akiwa Konde Music Worldwide. Sasa ilipofika wakati wa yeye kuondoka, wakaona hakuna yana, si mbaya, ngoja nimwandalie bonge moja la party. Kulikuwa na Chopa TZ ambaye tunajua huyu ni manager wa Harmonize, aliingiza BMW juzi hapa bwana. Naye aka break out the internet, amezungumziwa sana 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 sana. Lakini mbali na Chopa TZ, miongoni mwa surprise kubwa ni mwanae sana, rafiki yake mkubwa Country Wiz Young Lunya alikuwepo maeneo yale pia. Young Lunya alishiriki katika party hiyo, lakini alongside kama kawaida na shemeji Brianna hakuwa mbali, Na Harmonize, lakini pia mpenzi wa Chopa TZ ambaye pia ni mzungu, naye alikuwepo pale. Kwa hiyo ilipambwa ngozi nyeusi na nyeupe mixing pale. Bonge moja la party ambayo limefanyika. Kwanza walianza kwa kushake champagne Belaire pale ilikuwepo rafiki yangu. Black na white Belaire. Watu wakashake, waka pull out the happiness, na of course ilikuwa ni bonge moja la moment. Sasa kitu kikubwa ambacho kimewa surprise watu wengi sana ni mara baada wakiwa kwenye party kwanza na giza, Harmonize akawa amejishoot na Country Wizzy wakiwa wanaimba ngoma ya Country Boy. You see, wameimba nyimbo yote mwanzo mpaka mwisho ya Far Away, bonge moja la ngoma ambayo Country Boy ameitoa akiwa Konde Music Worldwide. So wameimba pamoja Far Away mwanzo mpaka mwisho, lakini mwishoni Harmonize akamalizia na maneno ambayo amemtakia kila lililo heri Country Wizzy, kwambia wish you all the best Country Boy and other na stuff zingine kama hizo. Lakini haikuishia hapo. Mara baada ya party hiyo kubwa ambayo ilifanyika Konde Village pale nyumbani kwa Harmonize, kwenye mjengo wake wa Konde Music Worldwide. Sasa baadaye party ilikamia casino ambako wamefanya michezo kibao na issue zingine kaa hizo hapo. Na ukipita katika ukurasa wa Country Boy ndio utakuja kujua kumbe kweli amani ipo. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Country Boy utaona kwenye Insta story amerepost post ya S2 Keys ambayo alisema you know what's happening when Country Wizzy meet Pluto. Akaweka mabomu na lights on the shell zile. Hii inamaanisha kabisa kwamba unajua ni kitu gani ambacho mara nyingi huwa kinatokea pindi ambapo Pluto nikimaanisha yeye mwenyewe S2 Keys anapokutana na Country Wizzy. So hii inamaanisha kwamba kuna project ambayo inakuja kati ya Country Boy ambayo ameifanya na S2 Keys, ina maana amekuwa produced na S2 Keys. So ina maana wadau na mashabiki wa Country Boy watarajia ngoma mpya muda si mrefu pindi tu atakapokutana na I mean atakapomalizana na bwana S2 Keys. Lakini kukumbushe kwamba alishawahi kushare pia issue yake Country Boy kwamba ana ngoma kibao ziko kwa jamaa Ami Wares ambaye yeye yupo pale Switch Records, kwa anatarajia pia kuachia ngoma nyingi kibao. Lakini upande wa Konde Music Worldwide kinachoendelea saizi ni leo saa 4 asubuhi wameahidi kuachia video ya Akili akiwa amemshirikisha Harmonize. So watu walikuwa location, ameshare pia mapicha ambayo wanaonyesha kabisa watu walikuwa location, lakini pia ameshare baadhi ya videos ambazo zinaonyesha ngoma yake ya Outside, ngoma yake ya Serious Love, lakini pia ngoma yake ngoma aliyofanya na Ibra Addiction na ngoma aliyofanya na Angela Toroka, na anasema maandalizi ya video yako tayari. Je, mpo tayari kupokea a video? So muda si mrefu, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana ndani ya hii Januari tukashuhudia video mbili ya Angela lakini pia ya Akili ambazo zote wamemshirikisha Harmonize. So hii ni jambo jema sana na funzo kwa record label nyingine, kwa sababu asilimia kubwa record label nyingi wanapomalizana na msanii ama anapochagua msanii kwenda kutafuta experience nyingine, kunakuwa na vita kubwa sana, kunakuwa na gomvi ambazo ziko hapa na pale. Sasa hizi wanafiki kina Baba Levo wanabadilisha maneno kwamba watu mnasema eti mmemwaga kwa amani. Jiulizeni kwa nini ameondoka, tatizo mmemtesa. So wamekosa ile ya zamani kwamba ameondoka, wameondoka kwa sababu ya njaa. Sasa hizi wanabadilisha, wanaona watu wanaagana kwa furaha na mambo mengine kama hayo, maneno yanabadilika. Hii ni somo kubwa sana katika kiwanda chetu cha burudani. Si lazima kuwe na magomvi kumalizana na msanii kwenye record label yako. Shout out to Harmonize, lakini pia kwa Konde Music Worldwide na uongozi wote mzima kwa kutumia hekima na busara kubwa sana kwenye kumwaga Country Wizzy. Acha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere baby.